Niambie bwana kuna nini? Wewe tunaongea na wewe au?
Sister, mbona kama hivyo lakini eh? Unajua mwenzako huko nimekutana na majanga kibao.
Niambie kuna nini?
Basi tuliza basi mabibi yako wewe vipi eh?
Hasa kama ah, vipi?
Tena mimi uko tushavurugwa tushaharibu. Tuna matatizo kibao, kwa hiyo naomba uniache na nichanganye kabisa unaponipiga hayo makelele yako.
Maana naona umepita mbio na mimi nimeunga umomo, sijui hata kinachoendelea kitu gani. Tunakimbizana tu ovyo ovyo. Haya, na wewe chizi mwenzako yuko wapi?
Pamekamatwa yuko kichwani mitaa kati hapo, mimi mwenyewe nishafanya tu bonge la tuko na tafutwa hatari.
Mungu wangu. Haya niliyasema mimi. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Haya sasa yuko wapi? Kituo gani?
Sasa mitaa pili hapo.
Basi twende.
Sasa mimi nakamatwa nakimbizwa kwenyewe sasa vipi?
Twende unipeleke. Wewe mbona vipi wewe, mimi nitapajuaje?
Dada mimi naogopa na nikimbiza.
Twende sasa, mimi nitapajuaje? Lakini hebu twende bwana. Mbona hivyo lakini? Ah, changanya mimi. Jamani, mbona mnatafuta matatizo?
We mama. We mama, tunaongea na wewe. We mama vipi kwani? Washangaa nini?
Ndio hiki.
Wewe ndio ulionisimamisha. Hebu niambie kwanza unasemaje?
Nakwambiaje? Mwanangu sijamuona na siku ya tatu. Unashangaa nini?
Kwanza umeona ulivyonisimamisha? Nimeangalia huku na nikaangalia huku. Huyo mwanao namuongelea wewe hapa. Nilikuwa naye sasa hivi naona kanitoroka, sijataka kaendea wapi.
Yuko wapi?
Usinivuruge ujue. Wewe mwanao namuongelea wewe hapo ndio aloniharibia mdogo wangu ujue.
Ehe, kwa hiyo utakaje?
Umenielewa? Kwanza mdogo wangu sasa hivi hayuko sehemu nzuri. Nishavuruga, nimechanganyikiwa.
Kwa hiyo kama umechanganyikiwa nikusaidie nini?
Wewe nitakuminya wewe.
Niminye, jaribu uone, nikuonyeshe.
Mimi nishavuruga na nishachanganyikiwa ujue.
Ala, basi jiminye.
Mdogo wangu hayupo sehemu salama.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Na unaponiongelesha hivyo wewe, hujajiangalie.
Ehe. Nijiangalie wapi?
Huo mwili tu ujue.
Mwili jaribu sasa, kwa mwili huu ujaribu.
Umenielewa? Nitakukanda kanda kama ngano.
Nikuonyeshe.
Hebu wewe vipi wewe?
Lianzishe nilimalize.
Kwenda hapa.
Vipi chupi na kufuata huko huko.
Vipi mama mtu, mbona umekaa umeshika tama, nini shida?
Wewe acha tu mume wangu. TV ndani imeibiwa.
TV?
Ndiyo TV
TV ya kwetu au?
ya kwetu ndio. Sasa kama jana mimi ningekaa hapa niangalia ya kwetu ndiyo imeibiwa.
Hayo makuzi ujue. Oya, hii TV inawezekana vipi yani kaibiwa TV inawezekana vipi kuibiwa? Kwani ilikuwaje yani mpaka TV kwa mfano mtu aingie ndani apooze TV imekuwa vipi?
Nilitoka mimi nikaenda kwa pangu kupiga stori. Narudi nakuta mlango uko wazi, naingia ndani TV hamna.
Hebu nisikilize kwanza. Kwanza wewe kipindi kabla hujatoka nani aliingia hapa mtaani?
Hamna aliyekuja hapa.
Ndio maana mimi nakwambiaga, yani hapo usikaribishe watu. Mimi mazingira nauza huko hapa nyumbani nini sitaki wauni. Ndio maana mimi naogopa mambo yenyewe kama haya. Sema nini ujue mama mtu? Ili mimi ndalifanyia kazi sitaweza kukubali. Hapa ninamtafuta, yani nitajua nafanyaje. Sema unasikia? Wewe usiwaze, sawa? Mimi ngoja kwanza niingie hivi hapo sasa hivi na force, afu tutajua nafanya. Mimi nitabaini tu TV kaiba nani. Sawa? Ila hapa watu wakija hapa ni waumie kabisa hapa, jamaa hataki watu waje. Waje kule maskani nini kila kitu kama mazingira kule. Sawa? Hapa mimi sitaki watu watimbe. Wanatulosi kama hivyo wanatia losi. Sawa? Baridi, ngoja niingie hivi mama mtu. Usiwaze.
Karibu.
Asante.
Karibu Pita.
Asante mama. Hodi ndani.
Pita.
Unajua nyumba za watu wakubwa bwana kuingia hivi hivi ina tabu yake. Ana majumba ya kubwa ya bwana. Unajua haya, nipe habari zako.
Salama, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema, karibu.
Asante mama.
Pita.
Nipite mamangu. Bana mimi nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu akujalie. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, habari yako mama?
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema, karibu.
Bana, mimi nashukuru. Haya bwana, mbona umeshika tamaa vipi?
Yaani kwanza ulivyoingia mimi kwanza nilishtuka. Lakini mwenyewe umeniona kama nimeshika sana. Ina maana najiuliza nianzie wapi, nimalizie wapi? Kwambia ili nielewe.
Anakusikia naambia sasa nitafanyaje? Sasa ndio nimetoka nyumbani kwangu nina mazungumzo nimekuja kwako wewe naona kama jibu kwa mazuri, nitokea hapa nikashangilie.
Hivi ninavyoongea mimi na wewe.
Ndio.
Mwajuma yuko kituo cha polisi.
Sema
Mwajuma amekamatwa.
shida na mkasi.
Mwajuma mdogo wangu amebadilika, amebadilika, amebadilika. Mwajuma ni muhuni, Mwajuma mwizi, Mwajuma anavuta bangi, anavuta sigara, matukio yote ya kiuni Mwajuma ndo anayefanya.
Mwajuma yeye huyu.
Yeye anayejiita Mwajei.
Allahu. Mambo haya yameanza vipi? Au kuna mkono wa mtu?
Kwa mkono wa mtu sidhani. Lakini mdogo wangu nimekaa naye sana. Yaani nimemuita, nimekaa naye chini, nikamuelezea, nikamwambia mdogo wangu badilika, kwa sababu sasa hivi unatakiwa uolewe na wewe uwe na tabia za kike. Mimi dada yako kama unavyoniona. Mwajuma hakutaka kunisikia. Lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo tena kaingia kwenye mikono ya polisi. Basi
Haya mbona polisi tunafanyaje? Maana ndio shughuli ndio washaipamba kule na nini na nini, kila kitu. Pilau ziko jikoni, walimu upo jikoni na shendo kaenda kushughuliwa. Tunafanyaje?
na mimi la kufanya sijui. Kwa sababu hata sijui uso wangu nauweka wapi. Naona aibu.
Mamangu mmenivua nguo. Yangu yenyewe mmenivua hadharani mbele ya kadanasi ya watu. Yaani kitendo mlichofanya sio kitendo. Hicho kitendo cha kuuana mamangu. Si unanielewa vizuri sijui?
Mimi nakusikia.
Mpaka sasa nimechoka kama nimebeba mzigo. Nitaenda kuambia nini?
Kwa sasa hapo mshenga ananisaidiaje? Maana mimi mwenyewe yani sijui hata
Sio nikusaidie, tujisaidie mimi na wewe. Ukiniambia nikusaidie wewe, mimi za manake mzigo wote naubeba mimi. Tusaidiane bwana, nimekwenda kule moja mbili tatu. Sio umenielewa vizuri mama?
mimi nakuelewa.
Sasa mimi bwana hata cha kuongea sana sina. Yaani nachomba uniache tu niondoke.
Sawa, naweza nikakuacha ukaondoka. Lakini kwa vile wao ndio wamekutumia wewe ndio mshenga. Na mimi pia naomba uwe mshenga upande wa kwangu pia. Ukaniombee kule. Mdogo wangu amekamatwa, mimi la kufanya tena sina, na yule ndio bi harusi ndio mlengwa. Nisaidie na kuomba.
Mamangu hapa nilipo mwenzako. Pale narudia tena ni hiyo utweni wa kikia cha mbuzi au cheze ngoma wala wafukuzi nzi.
Sawa?
Me uko pale pale tu kama kidole. Me sasa hiyo sio maisha. Ah.
Naomba unisikilize.
Mimi mamangu sasa nakwambia yangu sasa.
Niambie.
Mimi naondoka zangu. Ukisikia nimeuawa, ukisikia nimepigwa usishangae. Si unanielewa vizuri?
Mimi nakuombea kwa Mungu.
Na upeleka ujumbe mimi. Kama Mwajuma jamani yuko polisi huyo bibi harusi, si umenielewa mamangu? Natumia akili nyingi kukufahamisha wewe na unifahamishe mimi vile vile. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Mimi nawasha gari na teleza kwa sababu vijana wa mjini. Lakini ninaenda ukisikia bwana Mungu kafa usishangae.
Hamna, haitafikia huko.
Mimi natoka.
Haya, karibu.
Haya mama. Uyasikie nakwambia.
Sawa.
Haya. Wale si nitawajibu nini sijui wale. Yaani ndio ambao washanipa janga kubwa. Nishavurugwa mpaka sasa akili yote ifanye kazi. Leo nimekuja hapa nyumbani nimekaa nitaenda kuwajibu nini wale na wao ndio kila kitu kule wanatengeneza, maana kuja huku naambiwa mtoto kapelekwa polisi. Mimi hata sielewi. Haya maisha gani? Ukirudi huku unachanganya, ukirudi huku unachanganya. Sasa rafiki yangu nashindwa kuelewa mimi. Yaani mpaka sasa hivi nilipokaa kichochoko. Wow, Sofia. Unaelekea wapi mama?
Tembea.
Unatembea?
Mwanangu bosi kuingia sasa hivi. Eh? Sophie.
Nini?
Mwanangu nimekuambia nikupeleke shule umeshindwa. Shule ya msingi umeshindwa, shule ya sekondari umeshindwa, VETA umeshindwa. Mwanangu nataka nini mwanangu? Nikupende vipi mtoto wewe?
Mzee nikuulize swali moja. Wewe unapenda kunifuatilia fuatilia sana.
Niulize.
Mara ngapi nimekwambia sitaki kunifuatilia.
Nakufuatilia mimi.
Wewe nyamaza, mnyama anakuhifadhi afu unapiga piga. Alafu unapenda kunifuatilia mimi.
Mamako ananistiri.
Eh, achana na mimi afu usinifuatilie. Niona nyamaza kimya.
Nisikize kidogo. Sawa, mimi nitakujibu swali yangu. Japo unajua umetumwa na mamako. Lakini mimi nakwambia kauli yangu moja. Wewe nimekupeleka VETA. Tabu, shule ya msingi shida. Sijui nikufanye nini mtoto wewe. Na hata huyo mamako japo ananiweka, lakini ananiweka kwa heshima yangu na kwa heshima yake. Huwezi ukaniingilia mimi na mamako katika maisha yetu. Si unanielewa vizuri?
Nimaliza.
Na ile kauli yako ya mwanzo na mwisho kuniambia maneno kama hayo.
Au usimzingue mzee bibi.
Wewe unasemaje wewe? Hapa ananihifadhi mimi ndani mwe. Eli.
Vipi?
Sio vizuri.
Ehe.
Kuhusu nini?
Ehe.
Maana mambo ananifanyia umeona?
Ehe.
Bwana anakuja hapa mimi namwambia masuala ya kusoma, ananiambia mama wewe anakuweka weka ndani, unaniweka mimi.
Kuweki mimi?
Wewe unaniweka mimi ndani. Mbona mimi nimepata idanda selangu ndio kila siku nimejenga juu bati hizi unaziona, nyumba imepiga rangi, sawa hela nani? Hela yangu ile sio umekula.
Hai, kipindi hicho unafanyisha sasa hivi?
Haya.
Sasa hivi babu ndo nakwenda mjini. Sio unanielewa, ndio maana nanenepa kitambi cha kutoka. Elewa?
Wewe unafanya kazi wapi na unaniweka mjini?
Na iko wapi? Sasa hivi kila mtu jirani akikuona uko nje anakuona unanenepa kisa mimi, sio unanielewa?
Nisikiza vizuri? Ndio. Maanake umenipenda sana na mimi nimekupenda.
Nimekupendea nini?
Wewe mwenyewe mbona umeniambia kwa sema hela yangu mimi?
Thubutu nuni.
Ndio maana namfundisha mwanao aje kunifedhesha mbele ya watu hapa.
Wewe ndo unataka.
Na nataka mimi.
Ungeataka ungemwacha.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Eh.
Lakini yangu idada simekula wewe na mwanao na familia yako, lakini leo unaonekana mimi takataka.
Iko wapi?
Na ndio utaonekana mchawi tu ujue.
Babu enda utajua wewe.
Nashukuru leo. Lakini na mwanzo na mwisho wake nakwambia. Na leo kila mtu ana kitanda chake huko ndani leo. Alafu umeniweka mimi. Yaani wanawake sasa hivi bwana akili zao mbaya sana. Yaani unapokaa una mawazo unamfedhesha mwanamume wako anakupa hela, anakupa hela kula. Mwanao nimekusomeshea kile inaonekana akili mimi sina. Hivi tabia gani wewe mama Sophie? Mimi nashangaa sana.
Mimi naondoka bwana.
Yaani maisha haya.
Sawa.
Sawa.
Yaani mama Sophie huyu mwanao huyu. Utaisha wewe mimi nakwambia lakini utasema utalaki utanikumbuka mimi hata kama nikifa leo. Mimi nakwambia wewe ndo mzee Munu. Wewe hata kama unijui huyu ufanye nini lakini utanikumbuka tu. Na yule mwanao mnaofundisha umalaya na wewe mwenyewe. Na japo unasema unaniweka mbele yangu dada si umekula ndani umejenga choo, umejenga nimepiga bati juu huku. Lakini bado unaona mpumbavu wa akili. Sasa wewe katangaze kwa watu kwa unaniweka mimi kwenye nyumba yako. Wewe sio kama sina nyumba. Pumbavu wewe. Allahu Akbar. Sasa mimi nakujibu. Na kuingilia humo ndani. Endelea na tabia yako hiyo hiyo.
Yaani mwanangu leo siku yangu mbaya sana.
Mhm.
Yaani leo tumeenda kupiga mshindo mimi na Mwajei.
Eh.
Tumeenda kuiba skrini hapo mitaa kati. Na kuna mshamba hivi boya boya akajichanganya tukamsibishia. Sasa akatoa kurudi tukakutana na wazee.
Hi?
Mimi nikaskoti nikakimbia, Mwajei akakamatwa bwana. Wewe unavyokuambia hadi dakika hii Mwajei yupo tuone hapo.
Hi? Mama ameisha.
Yaani siku ya leo siku yangu mbaya, sina hata alama, kwambia natafutwa hatari na kijiji.
Sasa sikiliza.
Lakini watu wakawa wananiunganishia.
Sasa sikiliza. Tatizo lenu nyinyi mnafanya mchongo kifarafara. Sasa mimi nakupa mchongo sio mchongo?
Mchongoma mwanangu.
Mchongo sio mchongoma. Ifate. Ifate.
Yaani mtoto mzuri kama wewe unakuwa mwizi, alafu unakuja kuibia namba eh? Watoto wanakimbia kama wachawi, ila balizi nishasoma namba, umeshaingia maji haya.